Asante sana. Leo tuko hapa katika kufungua mkutano wa kamati ya uongozi ya bodi ya ligi ambao ni mkutano muhimu sana kwa sababu unajadili masuala mbalimbali ya ligi hii pendwa katika eneo hili la ukanda wa kusini mwa Afrika. Ni ligi ambayo Watanzania wengi hawafahamu, lakini huwa kuna watu wanasafiri kutoka mataifa ya jirani kuja kuangalia mechi hizi. Sisi kwa upande wa serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunafanya mambo mengi sana katika kuunga mkono juhudi za vyama kama hivi au taasisi hii ya bodi ya ligi, shirikisho la soka pamoja na vyama vingine. Kwa mfano katika soka, labda nizungumzie kwa mwaka huu Mheshimiwa Rais alitoa fedha kwa ajili ya timu ya walemavu Tembo Warriors, na matokeo yake mmeyaona. Tumeiweka kambini kwa gharama za serikali kuanzia mwezi Februari mpaka walipokwenda kwenye mashindano ya kombe la dunia. Matokeo yake kwa Tanzania hivi sasa ni namba 7 duniani katika soka la walemavu. Tumeilipia gharama zote za msingi timu ya soka ya wasichana chini ya miaka 17. Tumewalipia sisi serikali kwenda Uingereza na kupiga kambi katika klabu ya Southampton kwa mkataba ambao ni baina ya serikali na klabu ya Southampton. Matokeo yake tunayaona, wamekwenda wamezitoa nchi kama Ufaransa, Canada na kuweza kufika robo finali mpaka walipotolewa na Colombia. Haya sio mafanikio madogo, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jicho lake la ziada katika upande wa michezo. Lakini vile vile maeneo ya michezo ambayo tunayasapoti pia, tunasapoti pia michezo mingine kama judo, tumewalipia, wamekwenda michezo ya Jumuiya ya Madola, wanariadha wote wale ambao mnawaona ni gharama za serikali na mafanikio yao tunayaona. Kwa hiyo tumepata picha kamili kwamba serikali inapoingiza pia mkono wake wa ufadhili pamoja na usimamizi, mafanikio makubwa yanapatikana. Lakini niseme pia kwamba mahusiano ya serikali hivi sasa na vyama vya michezo TFF, bodi ya ligi hii, Chaneta pamoja na vingine ni makubwa zaidi kuliko miaka mingi ya nyuma. Sasa hivi tunazungumza na TFF kuangalia namna ya kusupport timu ya taifa ya wanaume katika upande wa gharama za kocha. Mnakumbuka tulikuwa nao utaratibu wa kumlipia kocha tangu wakati ule wa Maximo, alikuja Paulsen, lakini utaratibu ule kwa miaka kadhaa ulisimama. Sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na TFF kuangalia namna ya kuwasaidia katika kupata gharama hizo. Lakini pia tunazungumza na TFF kuhusu kurejesha kombe la taifa pamoja na maeneo mengine ambayo wanahitajia msaada wetu. Lakini pia serikali wa vya dunia katika maeneo ya kusapoti soka la Tanzania. Kwa mfano, tunaizungumza na klabu ya Southampton, tumeshazungumza na klabu nyingine ambazo zote zimeonyesha nia, na katika maeneo ambayo tunazungumza ni maeneo ya kwa upande mmoja ni kuimarisha utalii ambao tunashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini pia kwa upande wa kiufundi tunazungumza na vilabu hivi kuboresha mafunzo kwa makocha, tunazungumza na vilabu hivi kuboresha mafunzo ya uongozi katika soka, yani football governance, lakini pia tunazungumza na vilabu hivi juu ya umuhimu wa kufundisha wataalamu wetu katika utunzaji wa viwanja vya michezo. Huwa inatusikitisha sana tunapoona matangazo ya taasisi huru kwa nafasi yao na mamlaka yao wamefungia viwanja, lakini ni haki yao na wamefanya kazi yao. Kwa hiyo sisi tunaona tuna jukumu la kuboresha mafunzo kwa mameneja wa viwanja vya michezo ili tuepukane na hali kama hii.
Mheshimiwa, kwenye speech yako umegusia vitu viwili ambavyo nitakuwa na maswali navyo. Cha kwanza ni ujio wa VAR, cha pili ni impact ya wachezaji wa kigeni kwenye timu za Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuanzie hapa kwenye ujio wa VAR. Tayari swala hili mmeshaanza kulifanyia mchakato kwa kuleta VAR Tanzania?
Tumeanza utafiti wa awali. VAR sio teknolojia rahisi kuinunua, lakini teknolojia tunaweza kumudu gharama kwa kukodi katika mechi muhimu ambazo zina hamasa kubwa. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri alikushatupa maelekezo ya kwamba mechi kama Simba na Yanga au Yanga anacheza na timu kubwa nyingine ambayo athari ya uamuzi ambao haujasimamiwa ipasavyo unaweza kuwa na malalamiko na manunguniko, basi mheshimiwa ametuelekeza tuangalie namna ya kuleta teknolojia ya VAR, na hilo ni jambo ambalo wizara kupitia idara yake ya michezo inalifanyia kazi.
VAR imeshawahi kuja hapa Tanzania na ndio hapo wazo lilipoibuka, na sasa tuko kwenye hatua za kufanya utafiti wa namna ambavyo tunaweza tukaingiza kwenye gharama zetu katika bajeti ambazo zinakuja.
Sawa, kabla tujazungumza swala la wachezaji wa kigeni, ningeomba kufahamu kwanza ujio wa VAR na maboresho ya viwanja, kwa namna yote ambayo hivi vitu vinaingiliana. Viwanja vya Ligi Kuu Tanzania Bara vimekuwa havina miundombinu nzuri.
Ni kweli na kukubalia. Utambue pia kwamba wizara ina viwanja viwili tu katika viwanja zaidi ya 16 vinavyotumika kwa ajili ya mchezo wa soka hapa nchini. Kwa hiyo tumeona pamoja na kwamba si viwanja vyetu, lakini ni wajibu wetu katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata burudani wanayoihitaji. Burudani yoyote lazima uwe na mandhari nzuri. Wanachofanya vilabu ni maudhui, sisi tunatoa mandhari. Kwa hiyo ile mandhari ni pale kwenye lile eneo. Kwa hiyo tuna timu hivi sasa tunavyozungumza leo asubuhi wako Morogoro, lakini wamekusha zunguka Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba, wamekwenda Arusha Sheikh Amri Abeid, watakwenda Tanga na Mbeya. Vyote hivi si viwanja vyetu, lakini tumeona kwamba tuna wajibu wa kuviboresha kwenye yale maeneo ambayo tuna uwezo nayo. Kwa hiyo kuna zaidi ya bilioni 3.5 zimetengwa kwa ajili ya ukarabati wa viwanja hasa kwenye pitch. Kwenye lile eneo ambalo ndo huwa linanungunikiwa sana na TFF katika kufungia viwanja. Basi sisi tuna timu ambayo timu inajumuisha mainjinia, wahandisi kutoka maeneo mahiri kabisa, lakini wataalamu wa viwanja vya michezo, lakini pia na wataalamu wa masuala ya ufundi kutoka TFF. Kwa hiyo ni timu jumuishi ambayo imekwisha zunguka na inaendelea. Ni yote ni kwa gharama za serikali.
Katika hotuba yako umeelezea kuhusu maadili katika vilabu, wataka vilabu vifuate maadili. Labda katika hili upande wenu serikali imeona kitu gani?
Maadili kama nilivyosema kwenye hotuba is not nimesema kwamba maadili ndio the only thing. Yaani mtu yoyote ukiwa unafanya jambo lako lakini ukiwa huzingatii maadili utakwama tu. Kwa hiyo tumetoa wito kwa sababu mkutano huu ni wa viongozi wa vilabu vyote vikubwa nchini vya ligi kuu na zile ligi nyingine mbili ambazo ziko chini ya usimamizi wa bodi ya ligi. Kwa hiyo tumehimiza sana mambo mawili. Kwanza, usimamizi wa maadili kwa kuhimiza watu wao, wachezaji na viongozi pamoja na wataalamu wanaowafundisha kuzingatia maadili. Maadili ni nidhamu, tabia nzuri pamoja na fair play. Lakini jingine ambalo tumelizungumza pia basi ni maamuzi yanayotolewa katika kusimamia au kudhibiti maadili yaonekane kwamba ni ya haki, na tumeyazungumza vizuri na wamenishukuru kwamba tumegusa eneo ambalo wao pia wanalifanyia kazi. Kwa hiyo maadili, hata kwenye waandishi wa habari nyinyi msipozingatia maadili hatutokuwa tunapata habari zifaazo. Kwa hiyo tuliona hilo ni eneo muhimu sana kuligusia katika mkutano huu muhimu sana wa bodi ya ligi.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.